Katika maisha, unajua kuna wakati tunafika mahali tunamuona kama Mungu hatendi haki hivi. Kuna wakati tunaona wengine wanatenda dhambi, wanaenjoy, lakini hawaadhibiwi. Na hata wakati mwingine tunafikiri sisi kuwa wema hatutapata mateso. Ukweli ni kwamba usidhani kwamba wewe kuwa mwema kwamba hautapitia changamoto, lazima utapitia changamoto. Alafu kuna kishawishi, kama umewahi kuona siku hizi kuna watu wanaimba nyimbo, wanaimba jinsi dunia itakavyohukumiwa, wanalaumu waovu watahukumiwa hivi na hivi. Na hata wakati mwingine huwa nahisi kama huwa kuna kujisahau. Wale wanaoimba wanafikiri kama hawatahusika katika kuhukumiwa na wao, yaani ni kama wameshajitangazia wema kwamba wao hawahusiki, nyie waovu mnakuja kuadhibiwa hivi na hivi na hivi. Hii sio dhana nzuri sana, kwa sababu ni kujihalalishia utakatifu na kujiona wewe ni mwema na kuwaona wenzako ni waovu. Na kumbuka Luka sura ya 17, Luka sura ya 17, Yesu alitoa ule mfano wa mtoza ushuru na Mfarisayo. Mungu hapendi sisi tunakesha kuhukumu. Hata wakati mwingine kwenye sala zetu inafikia mahali mpaka tunampangia Mungu nini cha kufanya kwa wenzetu wanaokosea. Na Mungu, shusha moto wako, teketeza waovu, sijui nini na nini. Nafikia mahali mpaka tunamwambia Mungu, tunamfundisha Mungu kitu gani cha kufanya kwa wale wanaotenda dhambi. Sidhani kama sala za namna hii ni nzuri sana. Nafikiri tusali, tuwaombee wajirekebishe, warudi kwenye mstari wa kumtukuza Mungu. Isifike mahali mpaka tunasali tunampangia Mungu kitu cha kuwatenda waovu. E Mungu, wafanyie hivi na hivi na hivi na hivi. E Mungu, wafanye hivi na hivi. Nafikiri tuwe na roho ya kuwaombea wa dhambi na kutamani wabadilike, sio wateketezwe na Mungu. Siku njema.